Jamani, hamjambo? Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Haya, mkuu wa gereza, eleza una wafungwa wangapi, una mahabusu wangapi?
Na mtazamaji, hapo ni katika gereza kuu la Butimba mkoani Mwanza, ambapo leo Mheshimiwa Rais amefanya ziara ya kushtukiza hapa na anataka kupata maelezo mbalimbali kuhusiana na linaloendelea hapa.
Mpe mic. Nataka huyu mkuu wa gereza alikuwa hajapata taarifa hiyo. Haya, mpe mic.
Hebu tufuatilie, na anayezungumza sasa ni mkuu wa gereza hili la gereza kuu la Butimba hapa mkoani Mwanza, na tumsikilize.
Afande Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili ni gereza kuu Butimba. Kwa leo tumefungulia wafungwa na mahabusu 1925. Tuna wafungwa 1000 na mahabusu 925. Kwa sasa humu ndani kuna wafungwa 600, wafungwa 400 wameenda kwa shughuli mbalimbali huko nje ya gereza na mahabusu wote wapo kwa sababu leo hawajaenda mahakamani. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Labda nikuulize, kapasiti ya gereza hili ni watu wangapi?
Uwezo wa gereza ni kuchukua wafungwa 934 Mheshimiwa Rais.
900.
34.
Kwa hiyo wameongezeka kidogo kama 60.
Zaidi ya 1000. Wanakaribia 1000.
Maana yake wafungwa pamoja na mahabusu wanatakiwa 900 na kitu.
Wafungwa pamoja na mahabusu.
Kwa hiyo wameongezeka kama 1000.
Ndio.
Jamani, mnisikilize basi ndugu zangu. Hamjambo? Tanzania oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwasalimu. Ninajua sikutoa taarifa yoyote kwa mkuu wa gereza. Nimeona nimefika hapa Mwanza nikaona moja kwa moja nije hapa. Kwa hiyo kama kosa nimelifanya ni la kutokutoa taarifa kwa mkuu wa gereza la Butimba. Lakini nilitaka nije niwasikilize kidogo angalau wawili watatu. Haya, nataka mmoja aeleze shida zinazowahusu hapa. Haya, mwachie huyo nani azungumze. Mpe maiki. Mpe maiki bana. Haya, zungumza baba, simama. Jamani, msikilizane basi. Mimi nimekuja mwenyewe hapa. Mkikaa mnapiga kelele nitaondoka.
Unasikia Mheshimiwa Magufuli, wewe kuna watu umewapa madaraka wakusaidie kazi, lakini baada ya kukusaidia kazi tena matokeo yake wanaleta vitu ambavyo vitakiwi.
Ndio baba.
Kuna afisa usalama humu, kuna watu umewaleta wanakesa hujumu uchumi, anawapa simu, matokeo yake sisi simu zinavyokamatwa humu tunanyang'anywa karanga zetu, tunamwagiwa sukari, tunanyang'anywa vitu vya afisa usalama yupo mpaka leo hajahamishwa mpaka na simu haja kukabidhi ondoke nazo. Kuna watu wako na mihuri mpaka ya Ikulu, mpaka leo afisa usalama alipaa ile mihuri akaifisha, anaitwa Mwazifiga, yuko hapa na si Mwazifiga yuko hapa, akupe na mihuri na zile simu zote akukabidhi, na wale watu wakwambie.
Anaitwa nani? Mwasifika yuko wapi? Muite hapa. Mwache azungumze. Mimi nakushukuru hapa mheshimiwa. Simama hapa hapa rafiki yangu. Hebu rudia tena.
Ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, ni kwamba huyu
Sogea huku pembeni wewe ofisa usalama. Wewe sogea hivi pembeni. Na wewe sogea hivi. Hawa hawawezi wakanizuru, walinipigia kura wengine hapa mimi. Haya, zungumza rafiki yangu.
ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, mimi naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge, mfungwa wa miaka 30.
Taja jina lako kwanza.
Huyu ndio afisa usalama aliyoletwa na makao hapa akusaidie kazi. Huyu ana makundi ya wafungwa humu, wajuaji, wanaleta simu, wanapasuka na zile simu. Huyu anachukua zile simu anawatetea, alafu matokeo yake sisi nakuja sachi, tunamwagia karanga zetu, tunamwagia sukari zetu, akataka ikaja sachi, akatunyang'anya mpaka sabuni, akaenda kutunza mpaka leo. Na mihuri ilikamatwa ya Ikulu. Hebu angalia Magufuli, mtu ana mihuri ya Ikulu, wao ukae na nini? Kama afisa usalama anawatetea na zile mihuri akupe na zile simu zote zilizokamatwa ukabidhi. Alikuja naibu waziri hapa wakamdanganya kwamba mheshimiwa waziri, naibu waziri, lile gereza ni amani, kumbe humu watu wa shida. Sasa ile mihuri ya kukabidhi na zile simu akukabidhi, akwambia kachukulia watu watu gani? Na huyu huyu anasababisha mauaji akatokea humu, vitu vimeletwa, Huyu anaambia kuna visu, huyu anasinzia kwenye benchi pale, amekaa tu. Hana taarifa. Sasa akupe zile simu na ile mihuri ya Ikulu uondoke nayo. Utajua mtu anakufanya nini kama rais wa nchi hii.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Kalikeje Thomas Nyamboge.
Umeshatumikia miaka mingapi?
Mimi bado baba, hii namba ni ndefu, nasubiri majaji wasome watatu. Mimi ndiendelezwa na Jaji Demero kwa sababu nimedai haki yangu. Mkuu wa gereza anaitwa Mbaga akataka nipige simu kwa Jaji Demero, Demero kaniendeleza. Mheshimiwa Magufuli, nafika kwa jaji. Jaji ananiuliza wewe hujauawa? Nikajiuliza sasa nimekuja kuuawa, nimekuja kwa jaji. Aliniendeleza kwa hilo mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini Mheshimiwa Magufuli, afisa usalama huyu ondoka naye mzee. Na kwa utusaidie kwa hilo ili amani iwepo humu. Ondoka na huyu mzee usimuache.
Haya,
Ukimwacha atajinzuru.
wala hakuna wa kukuzuru.
Wana mbinu nyingi wa mzee Magufuli.
Haya, nimekusikia.
Wana mbinu kama moja zisikuwa nikwambie. Wana mbinu.
Mbinu zao zipi?
Ngoja nikwambie, haruyo wanafanyaje? Wakigundua ni mjuaji, wanampanga dokta. Sasa kwa sababu tilipu hii General Commissioner ametuletea Dokta Msomi. Dokta ndiye amefika hapa, vifu vimepungua. Wakuchoma sindano anakuwa na hao sio mnakosa kuwa watu. Kuna mimi nilikuwa nimepanga nikitoka nikujie nikwambie mambo duniani, lakini kwa wewe kwa mwenzangu akakutanisha, nikitoka nitakuletea mambo yote ya jela yote. Lakini huyu simwache. Ukimwacha yeye Magufuli, kwa Mwenyezi Mungu utaandika maelezo ya mauaji. Mheshimiwa, naomba unisaidie wewe Magufuli.
Haya, nimekusikia. Kaa. Mtu mwingine? Kaa tu wewe. Hamna kiongozi wenu. Unajua? Nisikilizeni basi, nisikilizeni. Nataka mtu nisikilizeni. Nataka mtu azungumze. Jamani, mimi naondoka sasa. Naona ninyi hamtaki kunisikiliza. Nimewapa nafasi, nimekuja hapa, alafu mnanipigia kelele kama darasani. Naondoka kusudi mbaki peke yenu. Sasa ndio maana nauliza, kaeni kimya. Ila kumbe nina kazi. Nataka mzungumze, mueleze shida zenu za ujumla, si kila mmoja na shida yake. Kila mmoja na shida yake hapa, hata mimi na shida zangu. Nataka za jumla ambazo mnafikiri mimi kama rais naweza nikazishughulikia. Nataka mahabusu mmoja azungumze.
Kiongozi wao.
Haya. Haya, mpe huyo, njoo zungumza hapa. Haya, zungumza baba.
Mheshimiwa, kwa jina mimi naitwa Hashim Hassan Kijuu. Nilikuwa diwani wa kata ya Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya ujumla.
Hapa huwa hakuna wanyampara na hakuna maaskari.
Watulie.
Mmeshindwa kuwanyamazisha hawa.
Watulie tuseme. Watulie tuseme amekuja mheshimiwa.
Yaani maaskari magereza mmeshindwa kuwanyamazisha hawa.
Nashukuru sana.
Zungumza Kijuu.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Hashim Hassan Kijuu, diwani mstaafu wa kata ya Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya jumla, mnisikilize kwa umakini. Amekuja mheshimiwa hapa. Nilikuwa nikiomba dua tangia mwanzo kabla hajawa rais, wallahi billahi. Leo amekuwa rais na amefika magereza. Niliwaambia atafika. Jumla ni hivi, mheshimiwa, watu ni kubambikwa viesi. Nataka nitoe mfano wa kijana mmoja anaitwa Kurwa, yuko hapa. Ana kundi la watu karibu wanne watano nadhani kitu kama hiki. Alibambikwa kesi, yeye ni mfanyabiashara wa mafuta ya diesel. Analimbikiza kwenye malori lita kidogo 5 5 5 5. Anapata, anauza kwa watu wa Mwaroni, anakwenda kisiwani kwenda kwa ajili ya uvuvi. Lakini siku moja yule bwana mdogo nani bajaji yake ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 120 kwa maelezo yake na nukuu, alipofika pale njia panda ya kwenda halmashauri jiji la Mwanza na kwenda Mwaroni, ile bajaji iliharibika pale. Alipigiwa simu na yule mwenye bajaji kwamba bajaji imeharibika, tafuta usafiri mwingine. Akasema ngoje nimpigie simu yule mteja alete toroli, maana ni mzigo mdogo tu wa kubeba na toroli. Kila toroli kila dumu nitalipa 1000 moja. Akapigiwa simu yule bwana anakuja na toroli lake aje afaulishe mafuta, anapita OCCID moja wa Nyamagana, anaona yale ni mafuta, anapigia maaskari waje wachukue yale mafuta.
Mafuta yale yalibebwa mpaka kituoni na yeye mwenyewe akawa anataka milioni 1. Mafuta yenyewe hayafiki hata 400,000. Akamwambia mimi milioni 1 sina na 200,000. Haya mafuta mheshimiwa faida yake ni 300,000. Chukua wewe 200,000, mimi nibaki na 100,000. Alikataa. Mafuta yale yalitaifishwa na huyu akapewa kesi ya mada, kesi ya mauaji, kitu ambacho hajawahi kufanya. Na pale mtaani kwake mwenyekiti anajua hili, anashindwa kufuatilia, alishindwa, ataingia mlango upi? Mheshimiwa, polisi umewapa nafasi kubwa mno. Hawana ubinadamu baadhi yao. Wangekuwa kama Mheshimiwa Sirro tuliofanya naye kazi Mwanza. Mimi nikiwa diwani, alikuwa anasema hivi, nendeni kwenye mitaa madiwani, kwenye mikutano tuiteni. Na mweka ajenda ya ulinzi na usalama, mimi ni shiriki. Tuliteketeza mambo mengi sana. Lakini hawa sasa sio.
Huyo Kurwa yuko hapa.
Huyo Kurwa yuko hapa. Nimalizie na la kwangu mheshimiwa. Mimi Hashim Hassan Kijuu nimeuza shamba langu lilioko hapa Kisesa. Matokeo yake nimepewa kesi ya utakatishaji na Mheshimiwa Sangali askari ananiambia utakaa jela mpaka ukute mke wako kaolewa. Maneno gani haya? Naishia hapo, uchungu umenipanda mno, nashindwa kusema.
Umetakatisha nini?
Eti shamba nimetakatisha fedha, nimefungulia kesi ya utakatishaji fedha, iko humu na kesi iko mahakamani, na anapoitwa kuja kutoa ushahidi anashindwa.
Shamba ni lako. Nauliza, shamba ni lako.
Shamba la kwangu, na hata hakimu mwenyewe alipokuja hapa nilisema mbele ya mkuu wa gereza, shamba niliouza la kwangu, kwa nini pewa kesi ya utakatishaji? Hakika na mwezi wa 7
Na aliyekupa huyo ni polisi. Anaitwa nani?
Sangali na timu yake
RPC. Unamjua huyo Sangali?
yuko ofisi ya RCO
Unamjua huyo Sangali? Unamfahamu? Unaifahamu hii kesi? Kwamba huyo alitakatisha shamba lake, kwamba anatakiwa akae gerezani kwa maisha yote.
mpaka mke wangu aolewe.
Muite huyo Sangali aje hapa tukute hapa hapa. Ehe. Huyo aliyesingiziwa kesi Kurwa yuko wapi? Njoo hapa Kurwa. Jamani, tulieni. Msipotulia nitaondoka. Nimekuja kwa ajili yenu. Mimi ni mfungwa wa baadaye. Haya, Kurwa, hebu elezea hiyo ishu yako. Zungumza tu jina lako, ilikuwaje?
Kwa jina naitwa Kulu Alphonse Emeli. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017, ilikuwa tarehe 5, nilikamatwa na mafuta ya dizeli dumu 16. Baada ya kukamatwa na yale mafuta nikapelekwa kituo cha Nyegezi pale. Nimefikishwa Nyegezi nikaombwa hela milioni 1. Hiyo hela nikawa sina. Nikamwambia jamani, mimi na 200,000. 200,000 wakakataa. Walipokataa wakanipeleka Central. Nilipofikishwa Central, baada ya hapo nikaunganishwa na watu wengine, nikafunguliwa kesi ya mauaji.
Kama umeua wapi?
Hata charge sheet haionyeshi tukio ni la sehemu gani mheshimiwa.
Ehe, mwingine mlikuwa na kiongozi wenu pale, njoo. Jamani, subirieni. Mimi nasikiliza ya jumla. Nitajua tu, ninyi msubiri. Au nimefanya vibaya kuja? Haya, wewe Kiranja, tena una kitambi kabisa wewe.
Hapana mzee.
Unakulaga chakula cha wenzako eh?
Hapana mzee.
Haya, hebu eleza ya jumla hapa.
Kwanza mzee, shikamoo. Mimi naitwa Shukrani Masegenya Mango. Naomba niseme ya jumla kwamba kwanza tulikusikia wakati unaongea kwenye TV kuhusu mkakati wa wafungwa kufanya kazi. Sisi hilo tulilipokea kwa nguvu zote na tunalisapoti. Lakini sasa hoja yetu ni moja tu mzee. Pamoja na kufanya kazi na kufundishwa stadi mbalimbali za kazi, tulikuwa tunaomba utusaidie. Tumefungwa miaka 30, watu wamefungwa maisha na wengine wako condemn. Sasa utafundishwa stadi za kazi wakati maisha yako yote yataishia hapa gerezani. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, tunakusihi sana Mheshimiwa, kwa jina la Mwenyezi Mungu, upate kutusamehe wafungwa wengine, kutupunguzia vile vifungo, ili vifungo vyetu viwe vina muonekano wa kufika mahali fulani, ili hata tunapofanya zile kazi tuamini kabisa kwamba sisi tunafundishwa hizi kazi na pia tutakwenda kuwa kioo cha jamii kule nje na tuelezee madhira ambayo yako hapa gerezani. Tulikuwa tunaomba hilo Mheshimiwa.
Wewe umefungwa miaka mingapi Kasaganya?
Mimi nimefungwa miaka 30 mkuu.
Si ulikuwa unasaganya kule ulipokuwa kijijini?
Ndio mzee.
Ulikuwa jambazi.
Hapana mkuu.
Uliua mtu.
Hapana, sikuua mtu.
Ulifanyaje?
Kesi niliyopewa mheshimiwa ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha.
Na hivi tunavyoongea mheshimiwa, nilikata rufaa mahakama ya wilaya mpaka mahakama ya TCA wakaniendeleza na rufaa. Lakini mahakama ya TCA ukiisoma hukumu yake mheshimiwa, mimi na ndugu yangu tumeendelezwa kutokana na ushahidi wa mtu mwingine ambaye aliachiwa. Huo ndio ushahidi umeitwa kama chain of custody, sisi tukatiwa hatiani. Nimekwenda mpaka mahakama ya Afrika. Mahakama ya Afrika wametoa hukumu yao. Wamesema serikali iangalie namna nzuri ya kuweza kutuachia kutoka gerezani. Toka tarehe 11 mwezi wa 5 2018 mpaka leo niko gerezani mheshimiwa, na nimefungua kesi mahakamani, kesi namba 15 2018 iko kwa mheshimiwa Madea. Ninakwenda tarehe 1 kwa ajili ya execution of judgment of the African Court, of the African Court. Mpaka sasa mheshimiwa, upande wa serikali wanaweka pingamizi, hawataki kutii maamuzi ya mahakama ambayo serikali hii imetoa mpaka ekari 50 kule Arusha, ili kwamba haki za Watanzania ziweze kupatikana. Haki inaweza kupatikana kwenye criminology, lakini pia haki inaweza kupatikana kwenye human rights. Haki zangu zimeonekana wazi na mahakama ya kimataifa imegundua hilo, lakini jamhuri wamekataa kabisa mheshimiwa, na hatuko peke yangu, nipo na watu wengine ambao wametolewa maamuzi na mahakama ya Afrika, lakini hakuna maamuzi yote yaliyochukuliwa, yote kabisa, yote kwa yote.
Hiyo silaha iko wapi?
Mheshimiwa mimi, yeah.
Nataka uzungumze tu ukweli. Unajua mimi nakujua wewe Masaganya.
Asante mkuu. Mkuu, sijawahi kufanya tukio la kutumia silaha.
Sasa kwa nini uliwekwa kwenye kesi ya Masaganya ya silaha?
Niliweka kwenye kesi ya silaha kutokana na maslahi binafsi.
Haya.
Alikuwepo.
Haya, hamna tatizo.
Yes, asante mkuu.
Wewe pale. Wewe haya, wewe askofu, sogea hapo askofu.
Maombi yamejibiwa, simpige makofi sasa. Mimi naitwa Askofu Edison Mombeki. Mheshimiwa Rais, ninachoweza kusema kwa sasa hivi, Mungu akubariki sana. Tuna maombi sasa, usifikiri kwamba umejileta.
Hiyo ni simu yako hiyo eh?
Hii sio simu, ni filimbi ya kutuliza ghasia huko.
Hebu ipulize kidogo.
Sasa sisi mzee, gereza lote linanielewa. Mimi ni mcha Mungu pamoja na kuwa huko. Ni askofu naendesha mpaka sasa hivi naendesha maombi ya miezi 7. Gereza hili limefunga, huu ni mwezi wa 7. Tunaombea rais kwanza. Tunaombea kazi yako unaifanya. Rais, wewe ni rais wa watu wa huruma. Tunaomba sasa kwa sababu Mungu amekuleta uwe msa wetu. Watu wote ambao wako hapa kila mmoja akieleza, si kwamba tuna kesi. Mimi hata ningekupa ya kwangu ukasoma, lakini haya tusieleze, tueleze mambo ya Juma kama ulivyosema.
Haya, eleza.
Mimi niombe jambo moja, kwa sababu wewe ndio rais wetu. Kufungwa tumeshafungwa. Tunachoomba uingilie kati katika vile vifungo ambavyo vimetolewa na mahakama ili watu tuchape kazi. Maana hapa mnasema hapa kazi. Sasa tutaendaje kwenye kazi wakati wewe rais wa wanyonge umekuja? Wanyonge, wanyonge ndio hawa. Wengine wako kule matajiri wameiba mabilioni mabilioni, umewakamata wewe. Lakini sasa wanyonge ndio hawa. Taarifa unazozipata za kutoka magereza saa nyingine sio sahihi. Ni kwamba watu walioko hapa wote hapa wanataka kufanya kazi. Na ukiangalia ambacho nataka Mheshimiwa Rais uangalie, hakuna mtu yoyote hapa. Ukianza kuna msikiti watu wamefunga, kuna Waroma wamefunga, magereza wamejitahidi sana kurekebisha watu wengi sana, lakini mpaka leo hii ninapokuambia wanashindwa jinsi ya kutoka, maana hawana mtu wa kuwazungumzia. Magereza ilisahaulika. Wewe ndio rais ambaye umekuja unaiangalia magereza ilisahaulika, haina mtu wa kuizungumzia. Maofisa ambapo umesikia wanasema kuna simu zimekamatwa, watu wamekamata simu, watu wamekamata mabangi, na kweli hatua zinachukuliwa. Hata wafirauni tumewaadhibu waliokuwa na fira watu. Sasa huyu anayekutamkia sasa hivi alikuwa anauza bangi, huyu hapa, huyu hapa. Au kama kuna askari wako tusachi sasa hivi anamlalamikia afisa usalama. Twende taratibu, twende taratibu. Tunataka tukueleze mheshimiwa, hapa unaweza ukabeba vitu ambavyo vya kuumiza watu, lakini nachotaka uelewe, iwe mimi ni mcha Mungu. Naomba umuulize Rais Kikwete, ananijua. Maaskofu kwenye baraza la maaskofu kule Teki, wakati tunaomba Mungu atupe mcha Mungu, nilikuwepo na akina Askofu Barina, nikiwa na akina Askofu Nkora, nenda kamuuliza wakina Sokora, wakauliza wakina Gwajima, wakina Mwingira, wananielewa. Tumeomba tupate rais wa awamu ya 5 anaweza kutusaidia, ndio ukapatikana wewe.
Sasa kama umepatikana sasa hapa, ukianza kila moja kwa
Kwa hiyo huyo afisa usalama ndiye alikupa ukiranja wa kupuliza filimbi.
nimepewa, sio huyu, nimepewa na mkuu wa gereza alishaondoka, na mwingine ni commissioner yu kule ni commissioner aliyenipa uaskofu nani hii filimbi 30 mkuu.
Haya basi. Wewe umefungwa miaka mingapi?
Na ninachoomba sasa, na nilikuwa nasema Mungu kama atanisaidia ningelikuja kuwaona kwako pale. Nenda kamuulize Mbena, ananifahamu ule. Mimi ngoja niseme, namaliza mwisho.
Haya.
Ninachoomba shida ya jumla, tuonaomba tupunguzie vifungo, watu wakafanye kazi. Mheshimiwa Rais, tupunguzie vifungo.
Haya, asante. Haya, wewe hapa.
Kwa majina naitwa Abdulrahmani Ismaili Asumani.
Eleza, taja jina lako.
Na kesi ya mauaji, nilibambikizwa kesi ya mauaji. Mimi ni mkazi wa Lumumba hapa hapa mjini Mwanza. Mzee, ni kwamba mimi nitaongea kwanza shida ya jumuiya ya ujumla kwa hao mahabusu wote kulingana na jinsi nimekaa humu muda mrefu na miaka 8 humu mzee. Lakini afadhali leo umekuja ili tukuambie mambo yanayoendelea katika hii mahakama kanda ya Mwanza hapa, hususan polisi na mahakama. Sasa hivi mzee, juzi tu wametoka wageni waheshimiwa mahakimu, tumetoka kuongea nao kuhusiana na kesi zilizokaa muda mrefu, na wewe unapiga sana kelele kuhusiana na hili swala kwamba kuna watu wanakaa muda mrefu magerezani pasipo sababu za msingi. Lakini mzee, ile mahakama pale imegeuka stendi ya mabasi. Yaani askari hawana pointi za kukaa, ina maana wanashinda mahakamani. Wanategemea watu hao wanaoachiwa, wanawakamata tena, wanaenda kuwafungulia mashtaka, wanawabadilisha, wanawapeleka kwa waheshimiwa wengine. Lakini hilo swala lilikuwa ni katika namna ya kutengeneza jinsi ya upataji kupata rushwa. Lakini hilo swala tumeliongelea na wale mahakimu humu, wakawa wanalifuatilia hili jambo. Na juzi hapa kuna watu wamekatana wembe pale. Hakimu kaachia mtu, askari anamvizia kwenye korido, anamkamata. Yule mtu kampiga wembe yule askari. Matokeo yake pale mahakamani imekuwa kama vile sehemu sio ya amani. Yaani haijulikani mheshimiwa nani, askari nani. Hamna mpaka wa pale.
Haya, asante sana.
Kingine mzee, mahakama kuu mzee, sijamaliza.
Sikilizeni basi. Haya mzee hapa.
Mzee, nilikuwa namalizia.
Haya mzee hapa azungumze.
Mheshimiwa Rais, tumsemee mzee kidogo, ana matatizo, yuko gerezani miaka 40 mkuu. Rais wetu mkuu, ni kwamba huyu mzee sasa hivi ana miaka 40, kifungo cha maisha imeshindikana rufaa yake kukatwa kwa sababu ya kuwa lile jalada lake limepotea mahakamani. Mpaka sasa hivi halionekani. Miaka 40 toka 79 yumo gerezani. Tunaomba Mheshimiwa Rais angalau katika msururu wa watu uliowasamehe na huyu mzee umwangalie. Sasa hivi anakwenda uzeeni, anakwenda kumalizika akiwa hajakata rufaa.
Hebu mpe nani aongee kwanza.
Utatuwe. Hebu jaribu kujisemea kidogo mzee Mataruma. Mwita Mataruma. Zungumza kidogo mzee wangu. Zungumza mzee.
Ah, wewe nyamaza bana, ataongea. Mbona alikuwa anayasikia uliokuwa unayazungumza?
Zungumza mzee Mataruma.
Nimefungwa kosa la mauaji, kosa la kumuua mke wangu kwa bahati mbaya. Sasa mimi niko hapa hata kuongea nashindwa.
Wewe zungumza, usipoongea basi atakusikiliza nani? Wewe ongea.
Nimekaa gerezani miaka mingi tata,
Umekaa miaka mingapi?
miaka 40 ndio.
Miaka 40. Ndio.
Sasa njia ya kupitia sisi hamna. Naomba msaada wako, ikiwezekana niachiwe, maana nimekaa muda mrefu sana, miaka 40.
Una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi ya umri wako?
Mimi sijui kwanza, miaka ni mingi tata.
Haya, ulimuulia wapi mke wako?
Nyumbani kwangu Kinesi,
Wapi? Kinesi kule Ukerewe.
Kinesi, Kinesi kabisa Mara.
Mara.
Ndio.
Sasa ukiachiwa si utakwenda utaoa tena utamuua mwingine.
Hapana, sina lolote la kufanya, sina lolote la kufanya tata. Mimi niko humu gerezani, tabia yangu ni nzuri tu, hata sigombani na wenzangu. Kama nitaachiwa nitakwenda kuishi vizuri tu.
Haya. Na wewe kwa nini uko hapa na mafaili?
Mkuu, Mheshimiwa Rais, mimi nina kesi ya kujamiana lakini na miaka 18 sasa hivi gerezani.
Una kesi ya kujamiiana ya namna gani?
Kesi ya kubaka, lakini sasa hivi nina rufaa, nimemaliza rufaa zote. Ila sasa hivi niko katika ni kesi nimepewa.
Kwa hiyo ulibaka.
Sasa lazima niiseme hivyo kwa sababu nimepewa.
Mimi nataka mzungumze ukweli.
Unajua nimekuja hapa.
Mzee, ukienda kuliangalia mkuu wa rais, mkuu wetu rais wa nchi, ukienda kuliangalia lile jalada
Kwa hiyo wewe sikiliza basi, twende taratibu. Uko humu kwa sababu ulihukumiwa kwa sababu ya kubaka.
kulikuwa na ugomvi wa mamlaka. Nilipewa cheo ambacho kilikuwa kinaviziwa na watu.
Ulipewa cheo gani?
Nilipewa cheo cha kuwa katibu wa mkoa wa BAKWATA wa Tabora. Sasa wakati ule nimekuja kuchukua familia yangu hapa, kumbe hicho cheo kilikuwa kinatafutwa na watu wengi. Nikawekewa binti wa miaka 16 kwamba nimembaka. Sasa hiyo kesi imeendeshwa ngazi zote, kwa sababu walijipanga wale maadui. Ikafikia mahala hiyo kesi ikahukumiwa kwenye mahakama ya wilaya, nikafungwa, na mahakama ya kuu nikaendelezwa, na mahakama ya TCA nikaendelezwa. Lakini sasa hivi niko kwenye mahakama ya Afrika ambayo imeniambia kwamba kesi yako ina mashiko, kwa hiyo ngoja tuitolee uamuzi. Kwa hiyo natarajia
Haya. Ehe. Wewe unasemaje wewe?
Mheshimiwa Rais, na shida mzee, na miaka 10 mzazi, na miaka 10 baba.
Sikilizeni basi.
Miaka 10. Sikilize mzazi, miaka 10 mzazi.
Mzee wangu, mimi Samuel James ni wa Geita.
Ni haki tunaitaka baba.
Mzee wangu, nilikuja huku kutafuta maisha, nikafika huku mzee wangu, nikaanza kufanya kazi ya ukata majani, lakini nilipokuja kukamatwa usiku nilikuwa nimechelewa, nikapewa mzee wangu kesi ya noti bandia.
Mheshimiwa nisaidie baba. Niko chini ya miguu yako, nisaidie mzazi.
Hata sijawahi kuchukua noti bandia, hata sizijui zilivyo. Nina mwaka mzima na miezi 3. Saidie mzee wangu.
Haya.
Mheshimiwa Rais, na miaka 10 hapa mzazi, sikilize baba. Mahakama Kuu mzazi.
Ninawasikiliza wote. Ehe. Haya, haya.
Mzee, Mheshimiwa Rais, mkuu wa nchi, na ombi kwako. Jina langu naitwa Samuel Daudi. Unavyoniona hapa sasa hivi na miaka 9 ndani ya jela. Mimi nimeshika wa 10 mzee wangu. Nakuomba rais wangu, rais wetu wa Tanzania, utusaidie. Kila siku kuna wimbo hapa fungu fungu, mahakama watu waendeshi. Kwa sababu kesi yetu paka haiko. Sasa hii shida imekuwa ya muda mrefu mzee wangu. Tunakuomba utusaidie. Kama sehemu zingine unasikia unatoa msaada sana na kwenye vyombo vya habari. Na kushukuru, endelee na hiyo moyo, lakini nakuomba utusaidie kwenye hili. Kwa sababu kuna majaji hapa kweli wanaendesha kesi wakiita hata kesi chache, lakini wanaendesha vizuri. Sasa tatizo ni hela wanavyosema. Hata mwaka huu kikao imefanyika moja tu mzee wangu. Hii ndio ombi kwako mzee wangu. Tusaidie mzee wangu.
Haya.
Ni muda.
Nimewasikia.
Kubwa tuko
Ehe. Haya, wewe.
mzee wangu, mimi naitwa Clement Dogani, nina kesi ya mauaji. Tulikuwa washtakiwa watatu alikiri yeye mwenyewe akafungwa mwaka 2014. Tumebakia wawili mpaka leo maamuzi hamna. Mzee wangu, tunaomba utusaidie kwa hilo baba yangu.
Una miaka mingapi humu?
Nina miaka 8 sasa hivi nimekamilisha.
Na aliyekiri,
Aliyekiri ameshafungwa na kumaliza namba na kuondoka na kwenda nyumbani kula vyake. Rais wangu, naomba
nauliza mlioshtakiwa mlikuwa watatu.
tulikuwa watatu.
Yule mmoja aliyekiri akaachiwa.
Ndo alifanya hilo tatizo, maana huwa linakumba watu wengi waliwemo na wasiokuwemo. Sasa yeye akaenda kukiri kwa binafsi yake. Sasa ikaonekana kwamba yeye akayamaliza, akaonekana mheshimiwa jaji akamfunga, ni mheshimiwa Gwai, Jaji Gwai akamfunga. Alipomaliza kufungwa akamaliza namba, na mpaka sasa hayumo gerezani humu. Sisi watu wawili bado tuko humu humu. Mheshimiwa Rais, tusaidie.
Sasa sina ninyi mkakiri sasa.
Hatuwezi tukakiri, maana hatusilolijua hawezi ukakiri.
Haya, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Ehe. Wewe pale. Unajua nataka nisikilize ya jumla ndugu zangu, nimejileta mwenyewe. Mvumilie tu. Hata kuniona tu hivi ni vibaya jamani. Haya, mzee wangu.
Rais, naitwa Gideon Chacha.
Ndio mzee Chacha.
Mimi naomba kusema kwamba nazungumzia mimi binafsi kwamba nilifungwa na mahakama ya mwanzo miaka 15, lakini hakimu aliyenifunga mpaka leo ninayo barua ambayo nilimkataa kwa sababu nilikuwa na fitina naye. Hata leo mpaka leo hii tukienda kwa nani polisi iliyonikamata, nilifika pale nikafunguliwa kesi ya, wakapiga mnado kwamba tumpe kesi gani, wakasema mpe ya udanganyifu. Nikafunguliwa kesi ya wizi wa udanganyifu. Lakini kesho yake nilipokwenda mahakamani, mahakama ya wilaya, wanilifuata wakasema hapana, huyu anahitajika na mahakama Kimeno. Nikarudishwa mpaka mahakama ya mwanzo. Nilipofika pale nikajua kwamba kumbe nimekamatwa kwa sababu hii, nikamkataa. Na nilipokwenda gerezani nikaandika barua kumkataa, ninayo mpaka leo. Lakini pale pale hakimu yule alinitamkia mbele ya kadamnasi kwamba kama nilisomeshwa na baba yako utatoka jela, lakini kama nilisomeshwa na baba yangu utaona. Huu ni mwaka wa 10, nimeandika barua ni nyingi tu imejaa humu.
Sijawahi kujibiwa jibu hata moja mheshimiwa.
Kwa hiyo kosa lako ni nini?
Kosa baada ya kutoka mahakamani nilifunguliwa kosa la wizi wa unyang'anyi wa kutumia nguvu. Nikafunguliwa na sikunyang'anya.
Na wewe hujanyang'anya chochote. Wewe ulifanya wizi wa aina gani?
Na kuhakikishia mheshimiwa, nimetenda mambo mengi duniani, lakini kosa hilo sikulitenda. Sikulitenda mheshimiwa, ni fitina tuliokuwa nayo yule hakimu, na nimeandika hata kwenye barua niliyomkataa, lakini bado haikusikilizwa, na baada ya miaka yote hiyo nimekata rufaa, naandika, sijawahi kujibiwa. Naomba huruma yako tafadhali.
Aya, nimekusikia mzee Chacha.
Mimi baba hapa na mimi baba.
Jamani, siwezi nikawasikiliza kila mmoja, mimi nasikiliza ya jumla. Haya, askari magereza, elezeni na ninyi shida zenu. Sikilizeni basi. Askari magereza, askari magereza, na ninyi elezeni shida zenu hapa.
Mwisho na
Askari magereza yuko wapi? Mnao walinda hawa. Na ninyi elezeni shida zenu, kwa sababu mimi ni waote. Haya, mpe huyo maiki. Koplo, eh.
Namba B 58 Koplo Pascal Afande.
Haya, Pasco, elezeni shida zenu na ninyi.
Mkuu, na shida moja. Nilikuwa nikifanya kazi Shinyanga, baadaye nikahamishwa Bariadi. Lakini Bariadi pale nilipata ajali nikiwa kazini, ajali ya gari, nilivunjika mguu, nimefanya operation 5 Bugando pale. Katika operation zangu 5 sijapata hata fidia, hata malipo ya kuumia kazini hata leo hii. Toka 2013 mpaka leo hii. Nimejaribu kuomba lakini sijapata mpaka leo hii. Naomba msaada wako.
Uliumia ukiwa kazini.
Ndiyo.
Haya. Mwingine? Wewe. Sergeant, Staff Sergeant.
Asante afande. Mimi naitwa namba B 2016 Staff Sergeant Jonas Robert Mabula. Afande, kwanza sisi tunashukuru kwa kufika kwako, lakini kiujumla sisi viongozi wa jana au askari wa juzi tulikuwa tunasikitika sana. Jeshi letu afande limesahaulika sana. Tunafanya kazi katika mazingira magumu, vyombo vya usalama hatuna kama metal detector, hatujui bajeti zinaishia wapi, hatuna magari ya usafiri. Mpaka inafika kipindi tunaona wenzetu labda wao inawezekana wakawa na kazi nzuri zaidi kuliko sisi. Tunachokuomba Mheshimiwa Rais, hapa hatuna hata ambulance. Hawa unavyowaona hawa tunawaingiza kwenye gari la kuni ambayo ni FSR moja. Tunaweka kuni kwa ajili ya chakula, lakini tunawaweka kwa ajili ya kuwapeleka hospitali Bugando. Bajeti zetu zimekuwa ni duni. Unavyoona hizi uniform sisi tunajinunulia ili tupendeze, kwa sababu kazi tumeipenda. Wengi sisi ni graduate, lakini hatuwezi tukatoka huku. Cha kwanza tusaidie gari kwa ajili ya wagonjwa, hata ambulance moja. Tusaidie gari kwa ajili ya staff, haikiwezekana hata costa. Tunaenda escort, tunadandia kwenye magari, tofauti na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na hii ni kwa Tanzania nzima, tumekuwa ni wanyonge sana. Tunapenda hii kazi kwa sababu imetufikisha hapa. Mimi nimeingia kama form 4 kama mwalimu, nimesoma Sengerema sekondari hapa, lakini saa hizi mimi ni bachelor na bachelor na nimeomba nifanye masters. Tunaipenda hii kazi, tupate gari la mkuu wa gereza. Hana ni aibu. Kwenye vikao vya ulinzi na usalama akifika mzee yule anadandia mpaka wakati mwingine magari ya askari. Tusaidie mzee, jaribu kutufanyia marekebisho kwa jeshi, lakini pia nyumba zetu za makazi sio rafiki. Tumeona jana Geita pale umewasaidia wenzetu, lakini hapa sisi hata mradi hatuna, isipokuwa tumeshafyatua matofali. Tuna matofali kama 40,000 na tanuru liko pale, ukipata nafasi unaweza ukaliona. Hiyo ni kwa nguvu kazi, lakini sasa nguvu kazi yetu inaisha, hatuna vitu, kwa sababu hata kama tukilima kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula, chakula kile tunakopwa na serikali, ina maana ile pesa inaingia kwenye mfuko wa serikali, hatupati ritani. Kwa wakati mwingine, Mheshimiwa Rais, unaweza ukasema ninyi hamfanyi kazi, ni tofauti na vyombo vingine. Pesa tunaingiza, tukishaingiza haturudishiwi kama ritani. Sasa unakuta hivyo matrekta hatuna. Tuna nia njema sana, hata hawa watu sasa wameshatuelewa, wameshajua falsafa yako ya hapa kazi, wanataka wafanye kazi. Hapa tuna mradi wa kokoto, tuna kibali toka mamlaka zinazohusika za madini, tunaomba utuletee mdau tupate klasha, tugonge kokoto. Tunagonga kidogo kidogo, tunapata 100,000, 180,000, lakini ni hela kidogo. Tuna mradi wa samaki ambao tumepata sehemu kule ng'ambo ya pili Sengerema, lakini hatuna boti. Boti tulionao ni Suzuki, haina thamani hata ya 800,000.
Angalau tukipata boti ya kisasa tutavua samaki, tutawauzia viwanda. Lakini pia sisi hapa kama gereza hili tunakabiliwa na watuhumiwa wengi wa ugaidi. Mheshimiwa, tunakuomba utupe pesa tuweke kikosi hapa cha KM. Wakati mwingine umesema askari magereza kwa nini hamna? Tunatakiwa tupate kikosi cha KM ambacho saizi base yake kubwa iko Maria na Dar es Salaam. Eneo tunalo kubwa, lakini sasa wananchi wanalivamia kwa sababu hawana eneo la kujenga. Tupate kambi ya KM, tupate magari ya kutosha. Ukiambiwa Central Prison hata watu wameshangaa. Mheshimiwa Rais leo anakuja hapa, viongozi wengi hawafiki. Wakifika basi ni kupita tu. Kwa hiyo changamoto nyingi wanasikiliza wafungwa. Sisi tunakuwa tuko wiki sana kutokana na vitendea kazi hatuna. Tupate angalau work through, tuweze kudetect kena wana simu, tuweze kujua. Lakini pia kuna mradi wa mahabusu, Mheshimiwa Rais, kulikuwa na pilot areas ambazo walianzia. Hili ni jiji, tupe magari tuende sisi na hawa mahabusu. Wakipewa kule simu sisi ndo tulaumiwe. Tunaweza tukaanzia na kalandinga la polisi kwa sababu wanalo. Sisi ni wizara moja, watupe lile tuanzie nalo, lakini tupate magari ya kusapoti ili sisi tutakapofika. Tunamshukuru sana Afande Mlilo, tunafanya kazi vizuri. Mimi kwa nani niko kitengo cha intelijensia, lakini hatuna magari. Wale kule wanaenda wanapewa na ndugu zao simu, wanakuja nazo huku, lakini mwisho wa siku sisi magereza ndio tunaonekana. Sasa mtu unamkagua kwa kumpipet, hauna vifaa. Kwa hiyo tunaomba kwanza kwa gereza hili tusaidie ambulance, tuwapeleke hospitali wapate afya njema, tusaidie mradi wa kokoto tunao hapa, kibali tunacho na kila kitu, tuponde hata kama ni mchina tangia ubia, tuuze sasa, tuonekane na sisi nyumba za askari tujenge hata gorofa moja. Ni aibu mheshimiwa hapo kizunguka kambini.
Haya, nakushukuru sana, umetoa ufafanuzi. Mkuu wa magereza njoo hapa. Mna magari mangapi hapa?
Hapa tuna gari mbili hapa.
Aina gani gari?
Isuzu kubeba tunasombea watu wa kupeleka mahakamani, hospitali na kwenda kutafuta kuni, na Land Rover pickup.
Kwa hiyo mna Land Rover pickup na mna Isuzu.
Na zote zimechakaa mheshimiwa.
Isuzu ni ya mwaka gani?
Sikumbuki, lakini siku nyingi.
Hiyo Land Rover pickup ni ya mwaka gani?
Na Land Rover ya mwaka 2005.
Na maximum capacity kabisa ya wafungwa na mahabusu hapa ni wangapi? Mbona
Uwezo wa gereza ni la wafungwa na mahabusu 934 afande.
934.
Ndio afande.
Lakini mna 1000 na 2000 1925.
925. 1925.
Na mara ya mwisho kabisa mnapata wangapi?
Kwa namna gani?
Yaani maximum kabisa wanaweza wakaingia mpaka wangapi?
Yaani uwezo ni 934, lakini wanafika mpaka 2600.
Aha.
Lakini katika kipindi kifupi wengi tumewapeleka kwenye magereza ya Kenya kutokana na wafungwa.
Haya. Yule wa askari ameshafika?
Amefika pale.
Yuko wapi?
Mheshimiwa, nipo timamu.
Haya, mweleze shida yake wewe. Si ulikuwa unasikia, mimi sitaki kurudia. Eleza hii shida iliyoelezwa na wafungwa hapa.
Askari, tuna shida mbili. Ya kwanza, na mahabusu amelalamika kwamba amebambikwa kesi, alikamatwa na mafuta, kaombwa shilingi 200,000, akaomba milioni.
Milioni.
Yeye alikuwa na 200,000, ukakataa, ukataka, ukasema utamuonyesha. Kwa hiyo yuko hapa amebambikwa kesi ya mauaji. Lakini ya pili, yupo mzee mmoja alikuwa diwani anaitwa Mzee Kijuu, anadai naye amebambikwa kesi na anaambiwa sasa yeye anahangaika huku kesi ya mauaji, lakini kwamba mke wake yeye atashughulikiwa kule ili akae huku, na ameuza shamba lake.
Vizuri mheshimiwa. Kwanza kwa jina naitwa Detective Sub Sergeant Sagari. Nambari yangu ni Echo 8153. Nafahamu juu ya ishu moja kati ya hizo mbili. Ishu inamhusu Mr. Hassan Kijuu. Mr. Hassan Kijuu alikamatwa baada ya taarifa kuwa amefunguliwa kituo cha polisi. Kukamatwa kwake, bahati nzuri nilikuwa nimepata faili mimi mwenyewe. Baada ya kupata faili nikafanya utaratibu wa kumkamata, nikawa nimemkamata. Kwanza nilipomkamata mara ya kwanza alipiga simu kwa mheshimiwa jaji, ni jamaa yake. Mheshimiwa jaji nikaongea naye nikamwambia issue jinsi ilivyo, akasema okay, ataimaliza hapo. Baadaye akapiga issue yenyewe ilikuwa ni kugushi na kuuza eneo ambalo halikuwa la kwake. Baadaye alipiga simu tena kwa brigedia moja ya jeshi la wananchi. Baadaye akamwambia issue yake atapambana nayo polisi, kwa sababu baada ya kumpa ile situation akaona kwamba kuna uhalisia wa lile tendo alikuwa amelifanya.
Kwa hiyo katika upelelezi sasa, upelelezi mambo niliyofanya pamoja na kufika kwenye eneo la tukio, ni pamoja na kufika kwenye ofisi ya halmashauri ya Magu, kwa sababu eneo la tukio ni Kisesa. Baada ya pale nikawatafuta mashahidi na kumtafuta muhusika ambaye ni Msomali wa eneo lile pale. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo Wasomali wanaruhusiwa kuwa na ardhi hapa.
Ni Msomali mwenye asili ya Tanzania.
Sema Msomali. Kwa hiyo Msomali yule ana shamba, na wakati kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 ardhi yoyote haiwezi ikamilikiwa na mtu ambaye sio raia. Kwa hiyo Msomali ndiye amemleteleza huyu awe ndani.
No, sio hivyo. Najaribu kuongelea vitu ambavyo mimi nimevigundua kwenye upelelezi wa kesi hiyo. Na ni kwamba mheshimiwa, shamba lile ni la mtu mmoja anaitwa Hassan Mohamed.
Shamba lile ni la Msomali. Endelea.
Huyu ni mwenye asili ya Kisomali. Kwa hiyo vitu ndivyo
Asili ya Kisomali maana yake nini? Ni Msomali
ni Msomali, Mtanzania
Tanzania
au ni Mtanzania?
mwenye asili ya Kisomali, Mtanzania mwenye asili ya Kisomali, Mtanzania mwenye asili ya Kisomali. Hivyo katika upelelezi wa shauri hilo nilifika pamoja na kwenye benki.
Ehe.
Kwa hiyo nikapata vielezo vifuatavyo. Kitu cha kwanza nilichokipata ni hati ya malipo ya shilingi milioni, ilikuwa ni shilingi milioni 40 kupitia benki ya Buzuruga NBC ambayo ilipwa Mr. Kijuu. Hilo halikujitosheleza. Nikaenda tena kutafuta hati nyingine ambayo ni ya shilingi milioni 4. Mr. Kijuu alichukua pesa taslimu, aliandikiwa receipt kwamba akachukua shilingi milioni 4,225,000. Baada hapo nikatafuta uhalisia wa kile kiwanja kujua kwamba kuna ukweli gani kwamba juu ya hicho kiwanja. Nikaenda halmashauri ya mji wa Magu nikaongea na afisa wa ardhi. Akaniambia kwamba kiwanja kile kilikuwa kimeshafanywa transfer kwa Mr. Jackson Uhuye baada ya kuuziwa na Mr. Kijuu, lakini wamecancel zile transfer kwa sababu eneo lile ni la Mohamed. Amekianza kumiliki kile kiwanja tangu mwaka 1900 karibu na 90, baada ya halmashauri kuwa wamefanya nini, wamempimia ile eneo. Baada ya hapo sasa, nilichokifanya mimi kwa kifupi ni kwamba nikaandaa ile jalada nikapeleka kwa wakili wa serikali. Kwa wakili wa serikali, baada ya kusoma ushahidi uliokuwepo na documents, vielezo, akaamua kuandaa mashtaka. Ni hivyo mheshimiwa. Lakini pamoja na labda nyongeza, baada ya kuwa
Umeshamaliza. Yule ofisa usalama yuko wapi?
Ni hapa.
Hebu eleza tatizo lako, limezungumzwa hapa kwamba ulikusanya simu ukafanya nini na kadhalika, alieleza yule mtu. Yuko wapi huyo rafiki yangu? Karikenji, uko wapi? Haya, kaa tu tulie, kaa hapo hapo. Ehe.
Sawa. Nikusanya simu maana yake nitimiza wajibu wangu wa kukusanya kitu ambacho hakitakiwi gerezani. Mimi ndio vitu vyote ambavyo havitakiwi kuingia gerezani, mimi ndio navikagua na kuvikusanya.
Viko wapi sasa hivyo visimu na nini?
Vipo ofisi ya mkuu wa gereza.
Kuna ulikusanya simu ngapi?
4.
Yaani hapa Butimba pawe na simu 4 tu.
Ndio zilizokamatwa.
Twende taratibu tu, kwa sababu mimi nafahamu humu kuna simu, kuna bangi, kuna nini. Najua kila kitu. Ndio maana nimekuja hapa, sikutoa taarifa. Wewe gereza hili lote muwe na simu 4 tu. Ati nasema uongo jamani?
Ndio nilizokusanya.
Kwa hiyo wewe siku hiyo uliwatafuta watu 4 ndio ukawakusanyia simu zao. Ehe.
Kila siku na kwenda na siku.
Kwa hiyo jumla ngapi simu umeshakusanya ngapi?
Sasa hivi zipo 4 na nyingine juzi tumekusanya zipo 5.
Mimi nikiamua sasa hivi kufanya ukaguzi nitapata nani simu 4 tu. Kwa sababu mimi na maskari hapa tena wengi tu. Naweza nikaanza kusearch hapa.
Upati simu.
Sipati. Na kwenye mabweni yao.
Ndio na kuanzia kusearch huko. Na search sana kwenye mabweni. Huyu amesema kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao anataka asikilizwe yeye. Anakuja na vitu viovu.
Kwa hiyo wewe hukutaka nimsikilize?
Yeye
Mimi nakuuliza, mbona wewe nakusikiliza?
amefanya vizuri tena, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo hukutaka yeye nimsikilize mimi?
Nashukuru Mungu amefanya hivyo. Nashukuru sana. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani.
Unajuaje amekuinua? Nikikunyoa nyota zako hapo atakuwa amekuinua.
Kwamba mimi nafanya vizuri.
Halafu wewe naona una kiburi.
Hapana.
Unazungumza mbele yangu kwamba amekuinua.
Kwamba nimesikika
Una uhakika gani kwamba mimi nitatoka na jibu gani kwako? Amekuinua.
sijui.
Yaani unazungumza hivyo mbele yangu.
Nimekosa. Niwe radhi.
Amekuinua.
Niwe radhi.
Kwa hiyo kuja kwangu hapa ulikuwa uje wewe uinuliwe,
Hapana. Nashukuru na nisamehe.
mkuu wa magereza. Kwa hiyo nimekuja hapa kusudi huyu ainuliwe.
Hapana. Nisamehe mpate. Nisamehe.
Najua unafikiri unafanya mzaha.
Nisamehe.
Jamani, Nimekuja kuwasalimu. Nisikilize basi, sikilizeni. Shida, kila mmoja ana shida, umenielewa? Siwezi nikawasikiliza wote watu 1900. Nimeshajua hali halisi, ndio maana nimekuja hapa. Kwa nini hata hilo hamtaki kushukuru ndugu zangu? Nimegundua mambo mengi hapa, hata mengine hamjaeleza, hata vitendo vingine mnavyofanyiwa hamjavieleza hapa, vingine vya kuombwa rushwa, hamuombi rushwa hapa. Ninafahamu kila kitu, ndio maana nimekuja hapa bila kutoa taarifa. Nimekuja nijionee mwenyewe, nimeyaona. Naomba muamini kwamba nimeyaona. Naomba muamini, nimeyaona, nimeyasikia. Ninaomba muvumilie. Hata mimi, hata sisi tuliopo hapa ni wafungwa au mahabusu wa baadaye. Kufungwa au kuwa mahabusu haina maana wewe huna haki ya kupata utu wako wa kibinadamu. Ndio maana ndugu zangu nimekuja hapa kuwasalimu. Nimeona nipite hapa Mwanza niwasalimu. Nimesikia changamoto zenu, lakini nimesikia pia changamoto za maaskari wangu. Maaskari wangu, maaskari wa magereza wana changamoto zao. Wanafanya kazi katika mazingira magumu. Lakini nimeona pia changamoto zenu. Ninajua wapo watu waliofungwa hawajafanya makosa. Lakini ninajua pia wapo watu wamekaa humu mahabusu, wanacheleweshewa kesi zao, wanacheleweshwa ili wasipate haki zao. Wapo watu ambao wameachwa humu kwa sababu hawajazungumza vizuri na polisi ili wamalize upelelezi na kwenda kutoa ushahidi. Nimeyaona haya ndugu zangu, yamenigusa. Mimi ni kiongozi wenu, lakini pia ninamuogopa Mungu. Kwa hiyo ninachowaomba tuvumilie. Nimekuja na viongozi hapa mbalimbali. Nimekuja na mkuu wa mkoa huyo hapa, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sikilizeni basi. Nimekuja na RPC huyu hapa, ambaye yeye ndiyo msimamizi wa polisi wote katika mkoa wa Mwanza. Nimekuja na kamati ya ulinzi na usalama iko hapa. Nimekuja na rasi, nimekuja na wanajeshi wako hapa makanali, nimekuja na kila mmoja. Ninachotaka tu kusema na kuahidi kwenu, nimewasikia. Nasema nimewasikia na nimewasikia sana. Muniachie niende nikazifanyie kazi hizi changamoto. Na kwa hawa mahabusu ambao kesi zao hazijasikilizwa, RPC yuko hapa, wako watu 925 mpaka leo. Wale ambao wana kesi za mauaji zina sababu zake, huwa zinachukua muda mrefu. Lakini kuna kesi zingine za kubambikizwa, kuna kesi zingine ambazo hazina mshiko. Kakae na watu wako wanaohusika na upelelezi, mzifanyie kazi. Sio lazima utumie wapelelezi walioko hapa Mwanza. Wapelelezi wanaoshughulikia kesi hapa za Mwanza unaweza ukawahamisha wakatoka wa mahali pengine, mkaja mkafanya interchange, ili kusudi hawa waliocheleweshwa wapate haki zao.
Nataka niwaeleze ndugu zangu, serikali yangu haipendi watu wafungwe, lakini na ninyi wafungwa msifanye makosa ambayo yamewaumiza watu wengine walioko uraiani. Wapo mlioua, wako wengi, wako wanaotuhumiwa kwa ugaidi, wako watu waliofanya mengine makubwa. Lakini ninachotaka kuambia, hebu njoo wewe mlemavu, ulifanya kosa gani? Njoo hapa. Mpe mic huyo. Ulifanya kosa gani wewe? Mpe mic. Sema tu, nakusikia. Ubakaji. Wewe sema tu. Ulimbaka nani?
Eti mimi nimeweza kutomba, eti nikakimbia mwana nikawaacha. Dokta anasema hivi, mimi nikimbieje niwawasha hawa na nzengo na ni saa 6 mchana kwao,
Ulibaka wapi?
eti hapo Buzira Yombo Katare, eti nilibaka saa 6 nikaenda, hata kupiga mayowe yule binti hamna, eti nilikimbia. Nilikimbiaje mimi Mungu mmoja Mungu baba nikuna kwangu baba ndiromba baba.
Ulimbaka nani?
Mariamu Makuke, Mariamu Makuke wabuzira Yombo Katare
Kwa hiyo ulifungwa muda gani?
2016 mwezi wa 12.
Kwa hiyo miguu haifanyi kazi, lakini vitu vingine vinafanya kazi.
Baba ntuhuke taya.
Mimi nakuuliza tu, miguu yote haifanyi kazi. Ile ile kitu nyingine, mguu wa tatu unafanya kazi.
Baba, naomba mzee, nisaidie mzee.
Haya, nimekusikia. Jamani, ndugu zangu, mimi nimekuja kusikiliza yote hapa. Ninaomba basi mniruhusu. Haya, omba basi, anza kuomba.
Wacha tuombe. Wacha tumuombee rais wetu. Tunataka tuende tupige na kura kabisa huko nje. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ni neema iliyoje kuona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Bwana ni mpaka mafuta wako uliomruhusu kuingia katika malango ya gereza la Butimba. Unajua ya kwamba Mungu, tumefunga sasa ni mwezi wa 7. Hakika haujawahi kutusahau hata siku moja. Tulikuwa tukilia kwamba Mungu tukumbushie rais na viongozi wao watukumbuke. Kama ulivyomkumbuka Nuhu akatoka kwenye safina. Ulivyomwangalia Raheli alikuwa ana kiziakiwa na Penina, lakini ukampa mtoto. Na siku ya leo Butimba tumeona furaha yako. Bwana Yesu, tunachoomba rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mpeni neema ya ziada. Maombi yetu tunayolia ndani ya gereza la Butimba yawe ni sawasawa na machozi yako mbele yake. Mpe kibali mbele za mataifa, ifanye Tanzania kuinuka, wafanye Watanzania kustarehe kwa sababu ya utumishi wako. Ulimchagua Musa ili aende kuwakomboa wana wa Israeli. Tunajua rais wetu ndiyo mkombozi wa Tanzania. Amekuwa na huruma kila wakati. Hata Yesu ulipoona watu wanalia uliwahurumia. Leo hii ndio rais wetu ambaye tumemwona akiwa mara ya kwanza anafika katika gereza la Butimba. Mungu, tuseme nini zaidi ya kurudishia sifa na utukufu? Bariki nyumba yake, bariki wa viongozi wake, bariki walioko chini yake. Na tunaombea uchaguzi kama tunavyoendelea kuombea uwe na amani na utulivu. Tunaomba miaka mingine ambayo Bwana rais wetu anakwenda kwenye uchaguzi uwe na amani, baraka zako zikaonekane, wape kumwelewa Tanzania. Kama sisi tuko gerezani tumemwelewa, na sisi tunaomba Tanzania wengine wamuelewe. Maana juhudi zake si kwamba kuangamiza watu, juhudi zake ni kwamba watu wawe na uzima milele na uifahamu Tanzania yao. Ulipotutoa ni mbali. Tunaombea sasa msafara wako anapoondoka, tunaomba uso wako umtangulie, neema yako iwe pamoja naye. Bariki mke wake, bariki waziri mkuu, bariki makamu wa rais, bariki wengine wote wanaofanya kazi pamoja naye. Leo hii tunatamka baraka juu yake anapotoka, baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo ziwe juu yake. Muinue juu ya mataifa na mataifa na dunia. Sasa ndio wakati wa kutambua kwamba yuko Tanzania. Tunaombea miradi yote ambayo imeanzishwa, tunaiona kwenye TV, wengine hatukuiacha, lakini Mungu weka mkono wako, majaribu yasije yakainuka katika jina la Yesu. Wanaoinuka juu yake tunawasambaratisha kwa jina la Yesu. Wasiomwelewa geuza mioyo yao wakamwelewe, na jina lako likatukuze, na watu wote tupige makofi kwa Yesu. Mungu akubariki sana.
Asanteni sana kwa maombi. Tuombeane pia sisi wenyewe, tutubu dhambi zetu ambazo tulizifanya Kwa sababu katika Mungu hakuna dhambi ndogo au hakuna dhambi kubwa. Dhambi zote zinasameheka kwa Mwenyezi Mungu wetu. Tuendelee kumtegemea yeye. Wapo watu waliofungwa hata katika vitabu vitakatifu. Wapo waliofungwa kwa kuonewa. Wako watu waliofungwa kwa sababu ya makosa na makosa yao yakasameheka. Mkaendelee kumtangulize Mungu, kila mmoja katika imani yake. Waislamu, Wakristo, hata wale ambao si Wakristo, tukajue na kutambua kwamba Mungu wetu ndio mwenye uwezo wa kusamehe dhambi zetu kikamilifu. Maisha yetu hapa duniani ni temporary, lakini msikate tamaa katika maisha yenu. Msikate tamaa mpaka mkamchukiza Mungu. Mjue haya ni mapito katika kujisafisha, ili siku moja mkarithi ufalme wa mbingu na raha ya mbingu ya milele. Mimi mtumishi wenu ni mtumishi wa wote, wafungwa na wasio wafungwa wote ni wangu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, leo nimejifunza vizuri, kama ni somo limeingia vizuri. Naomba mniamini, ninakwenda kulifanyizia kazi somo hili. Kwa maaskari magereza, nimesikia kilio chenu. Ninyi hamna tofauti na majeshi mengine, na hamwezi mkawa mnafanya kazi kwa kulalamika kwa mateso wakati mimi nipo. Katimizeni wajibu wenu. Hakikisheni hawa watu hawaingii na simu. Hakikisheni hawaingii na nyembe. Hakikisheni watu wanaofanya biashara na hawa wafungwa wasifanye nayo, kwa sababu wapo watu wana compromise na hawa wafungwa, wanakwenda kuuza vitu vyao ili baadaye watakapokuja kutoka huku wakakute umaskini. Wapo watu wanaouza ng'ombe kwa sababu ya ahadi zinazotolewa na baadhi ya maaskari. Ninawaomba maaskari mkawatambue hawa ni watu wa Mungu. Lakini nasema kwa dhati kabisa, kazi yenu ya kufanya hii kazi katika magereza mjue nao ni wito. Msiichukie hii kazi mkaona ninyi ni tofauti na majeshi mengine. Nimeona kero yenu, nitajaribu kutafuta gari kwa ajili ya kuleta hapa Butimba ili liwasaidie wafungwa, liwasaidie na watendaji ninyi maaskari. Nikiweza kupata hata mawili nitayaleta. Lakini ninawaomba na ninyi, hasa mkuu wa magereza, uwe informed na watu wako. Wafungwa walioko hapa wakatumike hata katika kufanya kazi. Nina uhakika mkifyatua kwa mfano matofali yakajenga, yatasaidia wafungwa, lakini yatasaidia pia hata katika nyumba za maaskari. Mumezungumza mnahitaji trekta. Kusema hapa hamjawahi kupata trekta tangu mwanze. Nitawatafutia trekta na lenyewe nililete. Lakini mambo mengine ni kupanga tu mikakati ninyi viongozi wa jeshi kulingana na maeneo mlionayo. Mkijipanga vizuri mtafanikiwa. Saa nyingine wakuu wa magereza wanakosa ubunifu, na wale wanaotaka kufanya ubunifu wanakanyagwa chini, kwa sababu wakuu wa magereza nao walikuwa wamepangwa strategically kwamba wewe katutafutia hapa, wewe watakaolima mahindi watakuwa wanaleta kwako, tutauza na kadhalika. Nataka mjipange kimkakati, ndugu zangu maaskari. Ninawapenda. Changamoto hizi mlizozungumza zinatia uchungu, lakini nitazibeba, kwa sababu makosa mengine aliyekuwa kamishna wa magereza wa miaka ya nyuma, supplier wa nguo alikuwa mke wake, palikuwa na ufisadi wa ajabu, sitaki kumtaja jina. Kwa hiyo mambo mengine yanaletelezwa na maaskari wenyewe. Kwa hiyo mimi ninawashukuru. Wewe ndugu yangu ulifanya kosa gani?
Naye akafika kwa Jaji Demero, Jaji Demero akamwambia niendeleze. Sasa nimefika kwa jaji, jaji ananiuliza wewe bado hujaoa?
Ulilawiti wapi?
Eh? Unasema
Ulilawitia wapi?
eti Mwanza. Umeona? Haya, hata nikipata kitabu changu mheshimiwa jaji akaniandikia vitu vyote.
Haya, nimeshakusikia.
Unisaidie nipange kwenye kikao Mheshimiwa Magufuli, kanisaidie mimi nipange kwenye kikao cha mahakama ya rufani, ndio ombi langu kwako. Na mafuta ya ngozi mpe mkuu wa mkoa niletee.
Haya, nimekusikia.
Nisaidie baba, yani wewe ndio mwokozi wetu. Halafu sasa nikitoka nije niandae maombi maalum ya watu wenye uarubino kumwombea Rais Magufuli kwa sababu uko tunaishi kwa amani.
Haya, nimekusikia. Sasa mkuu wa magereza, huyu mtu asisumbuliwe. Na hawa wote waliouliza maswali hapa wasisumbuliwe. Asitokee mtu wa kuwauliza kwa nini uliuliza swali na wakaanza kusurubiwa. Nataka niwaambie nitajua, na nikijua msinilaumu kwa maagizo nitakayoyatoa. Nimekuja kwa watu wangu, wapiga kura wangu, nimezungumza nao. Siku nyingine tena nitakuja. Hata huyo albino asisumbuliwe kwa haya aliyezungumza. Umenisikia wewe nani? Huyo wa usalama. Usije ukamsumbua yule mzee. Umenielewa? Tena kuanzia leo awe rafiki yako. Umenielewa? Lakini ni lazima tumuogope Mungu. Amekusema hapa na wewe umesema kwa kusema kwako umepata promotion. Nitasubiri basi hiyo promotion utakayoipata kwa sababu umesoma na Kenya. Lakini usije ukamtafutia kisasi. Umenielewa? Umenielewa kabisa? Haitatokea. Haya. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwaona, ninawashukuru. Tuendelee kuombeana, msikate tamaa. Mungu yuko pamoja na ninyi na serikali ya jamhuri iko pamoja na ninyi. Tanzania oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Asanteni sana. Sasa mkuu wa magereza, nitatoa ng'ombe wawili wachinjiwe hawa wafungwa wangu. Nisikilizeni basi. Ninyi bado mko humu. Siku mtakapotoka hilo litaangaliwa. Ninalifanizia kazi, nimeshalisikia la kitambulisho vya taifa na kadhalika. Lakini nataka mchinjiwe ng'ombe wawili, si watawatosha? Na mle, sikiliza basi jamani, na ninyi hamkuja Sheraton hapa, mjue mlifanya makosa, lakini si jukumu langu mimi kuwahukumu. Mmenielewa? Mimi kama mfungwa mtarajiwa hapa ni mtakuja, nasema uongo? Ndio maana nasema nitatoa ng'ombe wawili, watawaletea, muwachinje ninyi wenyewe. Wanakulaga kiasi gani gunia la mchele kwa siku? Aena oya haya leo. Aena hao angeza ya haya. Gunia 13 kwa siku. Gunia huwa linauzwa bei gani? La mchele ni shilingi ngapi gunia? 200,000 gunia. Kwa hiyo gunia ya 10 hayawezi yakawatosha. Magunia mangapi? Pamoja na maaskari. Na mimi nataka mpaka na maaskari 15 yatatosha. Basi nitaleta magunia 15 na ng'ombe watatu.
Amina, amina.
Na mimi niwaombe ndugu zangu maaskari, mkuu wa magereza, hawa ni vijana wenu. Siku hiyo chinjeni ng'ombe zenu hapo, mchele wenu hapo, wapike mule ninyi maaskari, pamoja na vijana hawa. Ningekuwa nafikiri hiyo sio dhambi. Katika kula kwa pamoja ndio upendo tunaujenga, upendo wa Mungu na upendo wa kweli. Kwa hiyo ng'ombe watatu na magunia 15 yatatosha. Maaskari mle pamoja na familia zenu. Mtachagua ninyi siku yenu na mimi nitakuwa nakula mkishakula ninyi na ninyi ndugu zangu. Ninawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Haya, asante sana.
Na vijana wako wote barikiwe.
Kikao, kikao mzee, kikao.
Ameahidi kwenda kushughulikia masuala yote ambayo wafungwa wanaeleza gerezani.
Gari kuna changamoto nyingi, lakini pia hamzishughulikii hizi changamoto. Ila nimeelewa kwamba mnapata mahabusu wengine wengi kwa sababu polisi hawaharakishi upelelezi. Alafu hawa wengine, alafu hawa nimeelewa, hawa mwaruhusu watu waingie ndani. Sawa. Hujambo sana. Nakushukuru sana na wewe. Jamani, hamjambo? Habari za kazi? Wafungwa, mbona mjaandika sasa hapo? Au mmeandika nilipoingia? Ng'ombe 60, ndama hizi. Ndama ni wakina nani?
Ndama ni ng'ombe wadogo.
Aha. Kwa hiyo mna ng'ombe idadi hii. Mna ukubwa la eneo gani? Eka 500. Ofisi yako iko wapi?